Tunaongelea habari ya siku ya kuzaliwa ya mwanadamu, sio ya ng'ombe. Mwanadamu kabisa ambaye ni wewe. Na katika siku yako hii hatutaongelea siku hii tu peke yake, kuna vitu vingi humo ndani ambavyo lazima uvielewe. Na ninaomba nitembee na wale watu ambao wako makini na wanatamani kujifunza, na zaidi sana wanatamani kutengeneza maisha yao binafsi pamoja na ya familia zao, lakini pia na ya vizazi vyao. Amen. Tunapoongelea habari ya kuzaliwa ina vipengele kadha wa kadha. Tunapoongelea habari ya kuzaliwa ina vipengele kadha wa kadha. Kipengele cha kwanza kinaongelea habari ya kutungwa mimba ama taarifa ya mtu kubeba ujauzito. Habari ya kubeba mimba. Tunapoongelea habari ya kushika ujauzito kwa mwanamke, tunapoongelea habari ya mwanamke kushika ujauzito, kuna mambo ya kiroho na ya kimwili. Sawa? Kwenye habari ya kutungwa mimba ni jambo linalohusika na ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa kimwili. Lakini mimba ili iitwe mimba, cha kwanza huwa inaanzia rohoni. Kabla haijaanza kudhihirika kwenye kizazi cha mwanamke, huwa inaanzia rohoni. Tukisoma Biblia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27 hadi 28. Tuanzie hapo. Mwanzo 1 mstari wa 27 hadi wa 28. Tusome hapo. Unaona Biblia inasema Mungu aliumba mwanaume na Mungu aliumba mwanaume na
Mwanamke.
siku gani aliwaumba? Tutaelewana tu polepole. Kitabu cha Zaburi sura ya 51 mstari wa 5.
Kitabu cha Zaburi 51 mstari wa 5. Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani.
Amen.
Amen.
Tutarudi tuko linakotaka mimi. Mwanzo 2 mstari wa 7.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Amen.
Amen.
Sasa tunaanzia hapa. Mwanzo 1:27, Mungu aliumba nani? Kanisa aliumba nani? Aliumba nani? Wote waliumbwa siku hii? Kisha kitabu cha Mwanzo 2 siku ya 7, mstari wa 7 alifanya nini? Akamfanya nini? Akamfanya mtu kwa nini? Sasa swali linakujaga hapa. Ukitaka kujua siku ya kuzaliwa kwako ama siku ya kutungwa mimba, Mungu alimuumba mtu mume na mtu mke, akawabariki. Sawa? Na baraka zao zote. Nendeni mkazae muongezeke. Sawa? Lakini Mwanzo 2 mstari wa 7 anasema Mungu akamfanya mtu. Alimfanya nani? Mtu. Sio wangapi? Alimfanya nini? Huyu mmoja. Sasa swali ni je, mtu aliumbwa lini? Kwenye mstari wa 27 ama aliumbwa mstari wa 7 kwenye sura ya pili? Mwanadamu aliumbwa lini? Ama swali langu ni bovu. Nataka kumaanisha hivi. Mwanzo 1:27 anasema hivi, Mungu alimuumba mwanaume na aliumba mtu mume na mtu mke. Rudia tena kusoma.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 1 mstari wa 27. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
Mungu akaumba
Mtu kwa mfano wake. Mtu. Kwa mfano Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Mungu aliumba mtu Kisha kwa mfano wa Mungu akaumba tena mwanaume na
Na mwanamke.
Kisha Biblia inasema akafanyaje?
Mungu akawabarikia.
Akawaumba. Twende hapo kwenye kuumba pole pole. Mungu aliumba,
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
aliumba nini kanisa? Aliumba nini? Tunaendelea wenye Biblia. Kisha
Kwa mfano wa Mungu alimuumba,
kwa mfano wa Mungu alimuumba.
mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Unaanza kuelewa hapa. Mungu aliumba mtu kwa mfano wa Mungu akaumba mwanaume na mwanamke aliwaumba. Hiyo Kiswahili kinaeleweka ama kieleweki? Ni kibovu ama kiko sawa? Kiko sawa. Mungu aliumba mtu. Sawa? Tena Mungu akaumba mwanaume na mwanamke alafu akawaumba. Hiyo Kiswahili kiko sawa? Mwanaume kiko sawa? Kiko sawa? Kweli? Haya. Mungu aliumba watu wangapi? Wawili. Mungu aliumba watu wangapi? Tunarudi hapa. Hapa niko naongelea kutungwa mimba. Halo? Naongelea habari ya mtu mwanadamu mpaka anaingilia kwenye kutungwa mimba. Nataka uelewe kuna process hapa. Sasa niko nataka tu tuchemshe kichwa hapa hivi ili kitu ikae kichwani mwako. Sawa? Na ndio maana niko nairudia rudia. Si kwamba nashindwa kuifafanua. Nairudia ili kichwa chako ikae sawa. Narudia tena kusoma mimi mwenyewe. Mwanzo 1:27 anasema hivi, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kisha anasema hivi, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Sasa swali nauliza, Mungu aliumba watu wangapi? Aha, haya tunakuja. Mwanzo 2 mstari wa 7. Anasema hivi, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Mungu aliumba mara ngapi? Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 21 mpaka 23 anasema, Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Aliyembatiza mwanamke jina kwamba ni mwanamke ni Mungu ama ni Adamu? Ni Adamu. Haleluya. Haleluya. Tuendelee. Niwaache hivyo hivyo niendelee na vyangu ama niwafafanulie? Kweli kabisa. Ina maana hamjawahi kusoma tangu zamani hapo? Hamuelewi? Mungu aliumba mtu kwa mfano wake. Sawa? Kisha akaumba mtu mwanaume na mwanamke, aliwaumba. Umeelewa? Si ndio hivyo hivyo? Kisha Mungu akamfanya mtu. Tunaanza hivi. Plani ya Mungu kuleta watu wawili duniani ilianzia yeye akiwa peke yake. Haleluya. Akiwa yuko wapi? Peke yake. Akaamua Ndani yake aliyemcreate wa kwanza alikuwa ni mtu huyu mmoja. Haleluya. Alipoanza kumcreate mtu mmoja, yani kumbuni mtu huyu mmoja, akaamua kwa sababu huyu mtu mmoja ndio mstari unabadilika, akaumba mtu mume na mtu mke. Haleluya. Mwanaume na mwanamke. Ina maana kila mmoja aliumbwa kivyake. Sijui kama naeleweka vizuri. Ndio maana aliumba mtu, sawa? Kisha hapo anapofuata akaumba mtu mwanaume na mwanamke. Haleluya. Kwa kila mwanaume aliumbwa na mwanamke naye aliumbwa. Haleluya. Kilichofuata ni kuwadhihirisha duniani, waanze sasa kuonekana wale walioumbiwa wapi? Rohoni. Haleluya. Hasa katika maisha ya sasa, hii ni kitu ambacho Mungu alipokuwa anaumba, ndio maana wakati amewaumba tu rohoni, akajua huyu ni mwanaume na huyu ni mwanamke. Biblia inasema akawabarikia. Hasemi akambarikia. Akawabariki. Ina maana walikuwa wangapi? Wawili. Haleluya. Sasa alipowabariki anasema zaeni muongezeke. Kwa nini? Mungu aliona hata kaa wao wanashika matope kila siku. Sio kama naeleweka. Aliwaza Mungu kwamba kila siku habari ya kushikashika matope, kila siku atasumbuka. Hawezi kaa kwenye matope kila siku. Lazima aachilie mbegu ya uzazi ndani ya hawa wangapi? Wawili. Haleluya. Nataka niongelee hivi. Hakuna mtu duniani ambaye ameumbwa kwa bahati mbaya. Na hakuna mtu duniani anayeingia kwenye tumbo la mwanamke kwa bahati mbaya. Mtu yeyote anayeitwa mtu, chanzo chake ni Mungu. Ndiyo, kama uliwahi kuumia utasema hiyo sio Mungu, ninadanganya. Tunakuja hapa. Mungu alikuwa anaongea na nani wakati anasema na tufanye mtu kwa sura na mfano wetu? Alikuwa anaongea na nani? Alikuwa mbinguni na malaika zake huko. Haleluya. Mungu alipotengeneza huyo mtu akawaza anatokeaje duniani. Mungu akawaza sasa nini cha kufanya, akafata matope. Sawa? Akafata vumbi. Alipochukua vumbi akaenda mtoni, akachukua maji, akachanganya vumbi na maji, ikageuka tope. Ilipogeuka tope, kisha akafunga funga we umba umba, tengeneza mikono, vikucha, vinini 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 vyote akatengeneza pale. Ndio maana wachora ramani wote ama wachoraji wote, ujue mwanzilishi wa kuchora ni Mungu, kwa sababu yeye ndo alianza design mwanadamu akiwa yuko kwenye vumbi, kwenye matope. Haleluya. Na sasa wakati yuko kwenye vumbi, kwenye matope, anatengeneza mtu lile kama anatumia matope kwa lugha nyepesi hapo, tope ikiwa imeumbika vizuri, kwa lugha nyepesi inaitwaje? Linini? Lisanamu. Haleluya. Alipoona hili lisanamu liko hapa, ndio akafuata lisanamu la matope, akapuliza pumzi puani. Sasa ina maana alipuliza, alitengeneza lisanamu likisha akaweka matundu, akapuliza. Alipopuliza sanamu likapoteza uhalisia wa sanamu. Sijui naeleweka vizuri? Damu ikaingia ndani yake, kisha ikawa sio tope tena, zikaumbika nyama, ikaumbika mifupa, zikaumbika nywele. Kisha sanamu lipopoteza wali wake, sasa likasimama, likaanza kutembea, akaitwa mtu au mwanadamu. Sawa? Tunakuja hivi rohoni. Mungu anapo create mtu, sawa, anaumba, anaelewa kabisa huyu ataitwa fulani bin fulani, yeye ndo anataja kule. Ndio maana huku anapobariki watu anasema mtazaa na mtaongezeka, mtatawala samaki wa baharini, mtatawala wanyama wote wa mwituni na wanyama wa kufugwa. Umeelewa vizuri? Kisha anasema zaeni muongezeke. Maana yake alishaanza kuelewa kwamba hawa watu wataongezeka, watakuwa kiwango fulani. Sawa? Sasa Wakati Mungu anaanza kuumba huyo mtu mbinguni, kwa sasa anaanza kuangalia ni nini product gani ambayo inaweza niletea kiumbe kinachoonekana. Kwa wakati ule ilikuwa ni tope ama vumbi, sawa? Lakini kwa sasa anaamua kutengeneza mtu kupitia mtu mwingine. Kwa hivyo akianza kuangalia pale, anataka azae mtoto duniani ambaye ninatolea mfano, labda atahubiri Injili, sawa? Anaangalia wewe umetokea vijiji vya milimani. Huku vijiji vya milimani hakunaga Mungu, wanaabudu majini, mizimu, manyoka na vitu vingine. Kisha anakutana mwanaume wa bondeni. Bondeni huko na yeye anaamini mizimu na majini na mapepo. Lakini katika hawa wote anaelewa walitokana na yeye, ila kizazi kimebadilika, hakiko kile cha kwake anachokitaka. Anaamua kutoa huyu anayeabudu mashetani wa A, anatengeneza, anarudisha, anakamata mwingine anayeabudu mashetani wa pili, anawakutanisha pamoja. Haleluya. Wakati anawakutanisha pamoja, Mungu anaruhusu hawa watu, akitaka watengeneze kizazi cha kudumu, wanapendana. Akitaka wasitengeneze kizazi cha kudumu, ndio watakutana pa. Haijalishi mtakuwa mlikuwa mmekubaliana au ni zile za bahati mbaya au ni nini. Ngoma pa, mtoto anaingia. Mtoto akishaingia, huyu mtoto mizimu ya huku itamtaka, mizimu ya huku itamtaka, lakini Mungu anamtaka. Hiyo Kiswahili kinaeleweka vizuri? Kwa nini mizimu ya huku itamtaka? Kwa sababu mwanadamu yeyote anapotokea anakuwa amebeba kusudi la Mungu maishani mwake. Kuna vitu ambavyo anatakiwa kuvifanya. Yaani kuna vitu ambavyo mimi ni mhubiri, mwingine ni mhubiri, lakini katika hii injili kuna vitu mimi naweza vifanya, mwingine hafanyi. Na kuna vitu yeye anaweza fanya, mimi siwezi. Hata nifunge na kuomba, hata niende niseme niende milimani nikakae siku 40 kama Musa, nitashuka duniani huku na huku sitaweza kufanya hivyo vitu. Ila kuna mwingine haombi, hafungi, na saa zingine ni mlevi, ila anavifanya vitu ambavyo mimi ambaye niko nafunga na kuomba siwezi. Hiyo Kiswahili inaeleweka vizuri? Ni hapa ni tofauti ya kusudi. Alikuja duniani kufanya nini? Na Mungu alimtuma duniani kufanya nini? Haleluya. Ndio maana usiwahi kuwa ndani yako unaumia sana pale unapoona mtu mliyesoma naye amejenga na we bado hujajenga. Simaanishi ni haki kuto kujenga, lakini huwezi jua alikuja duniani kufanya nini. Kuna mwingine mbingu tu zilimwandaa aje aanzishe kujenga gorofa kwenye ukoo wao. Sasa ninatolea huu mfano wangu kwamba huku ni washirikina na kule ni washirikina, alafu mtoto anatokea katikati. Mizimu ya ukoo inamtaka ili kuhakikisha wanafunga kusudi la Mungu. Kwa nini? Mtu yeyote anapotungwa mimba, ile habari tu mbinguni wakati wana create huyo mtu, kuzimu huwa inapata taarifa. Kuzimu inapata nini? Taarifa. Wakati inapata taarifa, hiyo kuzimu huwa inaanza kufuatilia huyu kiumbe anaenda kwa nani? Yaani atakuja kuingia kwenye tumbo la nani? Sijui kama naeleweka vizuri hapo. Anakuja kuingia kwenye tumbo la nani? Kwa sababu mbegu ya mwanaume, sawa, na mbegu ya kike ya mwanamke. Mbegu ya mwanamke wanaitaka ni yai, ni yai. Ya mwanaume inaitwaga nini? Tunakuja, tunachukua yai la kuku. Tuko shule, msicheke, haleluya. Tuko nini? Shule. Mimi nakumbuka zamani walisema hivi, mwanaume ana mbegu nyingi kama 5,000 ngapi sijui. Yeah? Zaidi ya milioni zinatoka mara hii moja. Kisha wanasema zikianza kwenda zinashindanaga barabarani. Ni zui ya kwanza ikikutana yai ni ndi, ikitoboa yai ikijifunga tu zui.
Tayari ngome imefungwa. Twende shule hapa, tuko shule hapa. Hapa niko kwenye sanamu lile lililokuwa limewekwa chini, alijapuliziwa pumzi, na tunakuja na yai la mwanamke. Haleluya. Na yai la nini? La mwanamke. Nitakuja kukuambia kwa nini mizimu huwa inawinda kizazi cha mwanamke. Umenielewa vizuri? Sasa wakati ule lile lilikuwa ni lisanamu limelala, ndio kama yai lililopevuka kwa mwanamke linaitwa nini? Yai. Limefanya nini? Limepevuka, liko tayari kubeba ujauzito. Lile sanamu lilikuwa limelala pale, liko tayari kusimama, lakini kuna kitu linakosa. Halo? Na mbegu ya mwanamke pia hivyo, hiyo yai ya mwanamke, kama mbegu ya kiume haijatokea, inafikaga mahali sijui sasa inapasuka ndio inatokea period, mimi sielewi. Inapasuka, inatengeneza damu, inatoka nini? Mnaita damu ya period, si ndio? Lakini ikitokea mbegu haigeuki tena kuwa period, ile inageuka kuwa mwanadamu. Manake inatoka kwenye uhalisia wake, inaanza kuumba mtu, kinaanza kiumbe hatua kwa hatua. Haleluya! Ndiyo sasa wakati mbingu zimesha kusudia huyu fulani anatakiwa kutokea duniani, atakuja kufanya moja mbili tatu kwenye hii familia, mizimu lazima inaanza kuangalia na mbingu zinaangalia ni mwanaume gani mwenye mbegu ambayo inaweza kutengeneza hii product tunayoitaka duniani, na ni mwanamke gani aliyebeba yai ambao linaweza kutengeneza hii product tunayotaka duniani. Ndio pale ambapo unajikuta Mchaga na Mhehe wanaoana, si shida kwa sababu ya kupendana sura, hapana, ni product zinatakiwa zitoke zimebeba nini. Unanielewa vizuri? Yaani yule anayezaliwa amebeba nini? Mfano, nitolee watoto wangu mimi wa Kihehe na wa Kichaga. Halo? Halo? Kwetu sisi mtoto akizaliwa kimila cha kwetu, sawa? Sisi tunajua wanasema mtoto akizaliwa kule kama ni mchanga, kabla hajanyonya kwa mama yake anatakiwa alambe mavi ya ng'ombe, alalambishwa ile mavi ya ng'ombe kama hamna maziwa. Halo? Yaani lazima kabla anyonye maziwa ya mama yake, lazima maziwa mabichi ya ng'ombe yaliyotoka kukamuliwa ambayo hajachanganywa na chochote, anatakiwa alambishwe ndio anyonye. Tumeelewana vizuri? Kama hayo hayapo, lazima itafutwe mavi ya nini? Ya ng'ombe, ile vumbi ile. Sawa? Alambishwe hiyo vumbi mdomo, kwenye ulimi ndio aweze kufanya nini? Kunyonya. Ngoma ya kwao sijui. Kwenu mnafanyaje? Hajulikani. Umenielewa? Hiyo ni desturi. Kwa nini wanafanya vile? Ni kutambulisha. Kwetu sisi ni Kalinga ni wafugaji. Sawa? Kwa hivyo lazima, manake kwa lugha nyepesi, mnaingizwa kwenye hiyo nguvu. Lazima utajikuta tu nguvu ya kufuga iko ndani yako. Sawa? Lakini lazima ufate hizo miungu ya ukoo inayoendesha huo ufugaji. Lazima uanze kuienzi. Kwa maana hiyo utatembea kwenye kusudi la miungu ya ukoo. Tumeelewana? Kwa maana gani? Unapotokea duniani, ile Mungu alichokuwa amepanga, wazazi kwa sababu hawaelewi, wanajikuta wanafanya kila ambacho waliambiwa wafanye, na hivyo kusudi la Mungu ndani ya huyu mtoto linafutika immediately, inaenda huku. Tumeelewana Kiswahili vizuri? Hapo ndipo ambapo huwa tunapotea. Unaweza kuwa wewe ni Mchaga, lakini maisha yako yote ni ya kizungu. Kumbe mama yako anapokuzaa alifuata mila na desturi za wazungu. Halo? Sasa wakati ule ili yai hii Mungu ameshaangalia huyu na huyu ndio ana mbegu sahihi ya kutengeneza mtoto tunayemtaka duniani. Mungu anawakutanisha. Akishawakutanisha hawa watu, haijalishi wamepanga kuzaa ama hawajapanga kuzaa, Mungu anachotaka ni product yake itokee wapi? Duniani. Umenielewa? Sasa basi, anaweza kukutanisha wewe na huyo mwanaume ana hiyo mbegu ya mtoto ambaye Mungu anamtaka, Aidha anatakiwa kuwa kiongozi wa nchi. Lakini kwa huu mwanaume, kwenye hii mbegu ya huu mwanaume, hii kizazi chao chote hakunaga mwenye nyota ya uongozi hata huyu mmoja. Umeelewa? Huku kwa mwanamke na saa zingine kwenyewe hakunaga mbegu ya uongozi hata huyu mmoja. Ndio watajikuta wanakutana, vup, wanazaa, huyu anabeba mimba na wanaweza achana, mwanaume asijue kama aliachaga mahali mbegu ikatengeneza kiumbe, ila mwanamke ndo atabaki nao mpaka miezi 9 anajifungua, ndo mtoto yule anakuja kuwa kiongozi baadaye, na saa zingine baba yake hamjui. Ila shida sio Mungu hataki mtoto ajulikane baba yake ni nani. Mungu anataka kusudi lake la kuongoza watu lifanye nini? Litimie. Nani ananielewa hapa? Halo? Ndio hata Yesu kuja kwake duniani, anakuja Mariamu anapewa taarifa. Mungu aliangalia mbinguni kote akaona mtu mwenye roho ngumu. Kwa wakati ule alikuwa ni Yusufu peke yake, mlanda mbao. Unanielewa? Ambaye anaweza bebewa mimba kisha anavumilia na anajua analea mimba sio yake, na mwenye mimba hajulikani, anaitwa tu Mungu, na Mungu yeye Yusufu hakumsikia Mungu, kisha baki na imani ya kujua tu hakuna shida, ngoja atazaliwa na mtoto nitalea. Alikuwa Yusufu peke yake. Pima hiyo hesabu sasa hivi wewe kwa mume wako ama kwa mchumba wako, useme tu nimebeba mimba bahati mbaya tu, nimekutana na mwanaume bahati mbaya tu, yaani mume wangu yeye nimejitunza siku zote, bahati mbaya tu. Hata kama alishuhudia unabakwa, nakwambia anakuacha, anaenda vizuri tu na unabakia peke yako. Sasa kwa nini tuanze kugombana na maombi? Kwa sababu wakati ule ile kusudi linaanza kutengenezwa, wewe unaumbwa kwa tumbo la mama yako, sawa? Tayari ufalme wa kuzimu unakuwa uko na nguvu ya kuanza kufuatilia maisha yako. Ndio unaona tulisoma kitabu cha Zaburi ya 51. Daudi anasema mama yangu nilizaliwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Kwa lugha nyepesi, Daudi alianza kuelewa dhambi anazozitenda hazitokani na yeye, kuna mwanzilishi anayesababisha zile dhambi aendelee kufanya nini? Kuzitenda. Kumbe kuna maisha unaweza ishi leo, lakini kumbe sio wewe unatakiwa kuyaishi, sio ya kwako, ila kuna asili. Asili hii ilianzia wapi? Wakati mwingine ni kuanzia mimba kutungwa. Nani ananielewa? Tunaanza hapa. Si mbingu zimekusudia atazaliwa mtoto wa kiume anaitwa Mti Mkavu. Huyu Mti Mkavu atasoma, ataenda mpaka Ujerumani, atatoka Ujerumani ataenda Marekani, akitoka Marekani ataenda China, akirudi hapa Tanzania atakuwa ni injinia mkubwa wa mabarabara na magorofa na manini. Umeelewa? Halafu ndani ya nchi hakuna mtu kama yeye. Ndani ya mkoa anakotoka yule mtoto hakuna mtu kama yeye. Ndani ya kijiji anakotoka yule mtoto hakuna mtu kama yeye. Ndani ya familia hakuna mtu kama yeye. Mizimu inaelewa makusudi na malengo ya huyu mtoto kutokea. Kwa hivyo, kwa sababu wanaelewa tangu mimba inaanza kuingia kwenye tumbo la mama, wanachokifanya ni nini? Wanaanza kudili na akili ya mama, watadili na akili ya baba. Wakikosa kudili na akili ya baba, watadili na akili ya wazazi wawili, aidha mama wa mwanamke au baba wa mwanamke, ili mradi mwenye sauti juu ya yule mwanamke. Ndio maana unaweza beba mimba, mama anaanza kukuongoza, ishi hivi hivi hivi, kula hiki hiki usile, kula hiki hiki usile. Sijui kama naeleweka vizuri. Kuna mtu anaanza kunielewa vizuri? Sasa hawakuendeshi kwenye kila ambacho ni mpango wa Mungu. Shetani anaanza kupindisha vile visheria kidogo kidogo mpaka kuhakikisha wewe uliyebeba ule ujauzito unakosana na Mungu. Ukishakosana na Mungu, shetani anakuwa na uhalali wa kukamata kile kiumbe ulichokibeba na kukifanya vile ambavyo shetani anataka. Ndio kuna watu leo tunafanya kazi lakini tunamfurahisha shetani, ni kwa sababu tu shetani alipata uhalali wa kutufunga. Wakati mwingine hata mimba kwa mwanamke haijaingia. Lile lisanamu likafanya nini? Linatakuwa lianze. Tuko kwenye hali ya kuanza kuumbwa kwa mwanadamu. Linatakuwa lipuliziwe pumzi. Jamaa lianze kufanya nini? Liinuke. Kwa unakuja kuangalia Kinachosababisha yai la mwanamke lipoteze uhalisia wake si ni mbegu ya mwanaume? Ndio kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza, sawa? Kwani kusomeni mstari wa ngapi? Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 7 hadi wa 12. Tusome hapo.
Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 7 hadi wa 12. Neno la Mungu linasema, kwa maana kweli haimpasi mwanamume kufunikwa kichwa.
Haimpasi mwanaume kufanya nini?
Kufunikwa kichwa. Kwa sababu yeye ni mfano wa utukufu wa Mungu.
Ishia pale pale. Mwanaume hapaswi kufunikwa kichwa kwa sababu ni nini? Ni mfano wa nini?
Wa utukufu wa Mungu.
Ni mfano wa nini? Ni mfano wa utukufu Wa Mungu.
wa Mungu.
Manake huyu ndiyo anayeingiza pumzi kwenye sanamu inaitwa yai. Ndio maana anaitwa mfano wa utukufu wa nani? Wa Mungu. Mungu alipuliza pumzi kwenye nini? Kwenye sanamu ya matope. Mwanaume anaingiza mbegu kwenye yai la mwanamke, na kisha yai linaanza kupoteza uhalisia wake. Inaanza sio kiruirui, kiruirui ama kiruirui, hicho hicho kinaanza kiruirui, kikipanda tena kinakuwa kinini? Chura ama ni nini? Mjusi. Hiyo hiyo kinaanza badilika hatua kwa hatua. Kinachobadilisha ni nini? Ni ile pumzi yule mwanaume alifanya nini? Aliweka pale ndani ni zui, na ndio maana kanaingia kamoja ni zui. Aliumba mtu, akaumba mwanaume, na so akiingia mmoja mtu, wakiingia wawili aliwaumba. Sasa hapa mizimu inaanza kufata hii mbegu iliyoingia imebeba kusudi gani? Halo? Mbegu ya huyu Mungu alitaka huyu mwanaume ni ndani yake labda na nyota ya uongozi. Wanajua huyu mtoto anakuja kuzaliwa kuwa tena nini? Kiongozi. Na saa zingine huyu kiongozi ni kero kwao. Kero. Kama mimi nilivyo kero kwa mizimu. Umeelewa? Kisha inakuja product ambayo ni kero kwa nini? Kwa mizimu. Maana ujue Mungu akiniruhusu mimi nizae mtoto ambaye ni mtumishi wa Mungu, hata tumika kwenye viwango ninavyotumika mimi, lazima ataenda extra. Wewe ujifanye unielewi. Halo? Ataenda zaidi ya mimi ambavyo ninatumika. Kwa nini? Inategemea na misingi. Mimi nilitoka kwenye misingi ya watu wanaoamini waganga. Umeelewa? Wanaamini matambiko. Yeye atatoka ndani yangu, siamini mizimu wala majini. Ninaamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Tayari huyu mtu tunatofautiana. Sasa lazima mizimu yote ya ukoo wangu mimi ambayo ilinishindwa mimi ianze kumuinda huyu anayekuja. Unasema kwa nini wamuinde wakati ambapo Mungu ndo ameruhusu aje duniani? Kilichotumwa na Mungu ndo huwa kinawindwa kuliko ambacho hakijatumwa na Mungu. Umeelewa? Anayebeba kusudi kubwa la Mungu ndo huwa anawindwa na shetani kuliko yule ambaye ni wa kawaida. Kama ni uongo, soma Biblia. Watumishi wote waliozaliwa waliobeba matukio makubwa, enzi zao za kutokea kwao duniani ilikuwa ni vita. Unanielewa kidogo au unielewi? Soma Biblia kwenye kitabu cha Kutoka, sawa? Biblia inasema wakati Musa tu anazaliwa, alizaliwa kipindi ambacho Farao alishatangaza watoto wote akitokea tu wa kiume zui ua. Umeelewa? Ua kabisa, maana yake asionekane kabisa. Lakini Musa ghafla binivu akajikuta nzwi nzwi nzwi. Mara ametokea duniani. Mara akaenda kuokotwa. Aliyetumwa auwe, aliyetoa amri ya kuua mtoto wake akaenda kuokota mtoto aliyetakuwa kuuawa, alafu akaletwa pale pale kwa yule yule aliyetoa oda auue watoto wa kiume. Na alipoletwa hakuuawa wala hakufanywa chochote kibaya. Nini nataka kusema? Wakati ambapo mtoto anawindwa, hata kama mizimu itakuwa na nguvu kiasi gani, mtoto anaweza pitia misukosuko, lakini hawezi kufa kifo cha mashetani. Ndio maana kati yenu hapa, wengine hapa hivi mimba zenu, yani nyinyi mtakuwa muwe hampo duniani. Uliza mama yako alipokubeba alikuwa alipitia nini. Wengine hapa unaweza shangaa mama yako alishameza na dawa kabisa utoke.
Lakini ukagoma. Mpaka leo umegoma kuzeeka. Ukagoma kutoka kwenye tumbo la mama yako. Umenielewa? Na wengine mko hapo mmezaa watoto, ulishakusudia kabisa umeze dawa. Yaani umeenda kabisa kununua dawa hivi ukasema, na mimi nikifa je? Ukailisha. Haikuwa wewe kuogopa kufa, hapana. Ni yule aliyekuwa tumboni, ililazimika Mungu azuie, maana lazima aje atimize kusudi la Mungu duniani. Haleluya. Kumbuka hapa niko kwenye mwanzo kule kuumbwa. Sawa? Bado hujaingia tumboni, uanze mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu mpaka miezi 9. Haleluya. Sasa tunaanzia, tunakuja hapa. Mwanaume na mwanamke wanafanya nini? Wanakutana. Utaniuliza, kwa nini mwingine anakaa kwenye ndoa miaka mingi bila kuzaa? Mwingine anakaa tu kwenye ndoa, mwingine tu ameingia tu ni zwi zwa kesho ngoma imeikubali. Umeelewa? Na mwingine ameingia tu akasema ngoja ni relax relax kwanza vya ndoa, nitoke toke out kwanza na mume wangu. Yaani mimi hapa sasa hivi sitaki kuzaa haraka haraka, nizunguke zunguke, nipige kama mpango wangu ulikuwa na mke wangu. Kama tusizae haraka haraka, tuzunguruke tupige mahesabu. Sasa hivi tuko Zanzibar. Haya, tuogelee maji, tuzunguke, tukitoka hapa tutembee tembee kwanza, bado kwanza tusizae mpaka miezi mitatu ama misita hivi ndio tuanze ngoma. Ariana akasema mnijui. Haleluya. Hamnijui nyinyi. Ndani ya hizo hizo ngoma za siku 7 ya honeymoon, ngoma nzuri. Akaingia. Haleluya. Nini nataka kuongea hapa? Mpango wako wewe wa kuzaa ama wa kuto kuzaa hauko kwenye akili yako. Mpango wa kuzaa kwako upo kulingana na Mungu ametaka uzae mtoto gani kwa wakati gani. Usiwahi jisifu ati mimi nimefuata sana vya nini zile mnataka ni nini? Kalenda. Eh? Wangapi walifuata kalenda wazae wa kiume na wakapiga wa kike? Eh? Wangapi walifuata wa kalenda wazae wa kike wakapiga wa kiume? Umeelewa vizuri? Wangapi walifuata kalenda wasizae haraka haraka wakajikuta ngoma zimeingia? Ndio nikaelewaga Mungu hazuiliwi na mipango ya wanadamu.
Oh yes.
Hizi sayansi zote tunazifanya hapa ni sayansi zinafaulugi kama Mungu hajakusudia jambo. Akikusudia, sayansi zote failure. Umeelewa vizuri? Sasa kiumbe hiki kinapoanza kuingia ndani ya tumbo la mwanamke, lazima mizimu ianze kuwaza, huyu mtu ni nani? Alitokea wapi? Ana kazi gani? Lazima mizimu itafute njia yote. Haleluya. Na tena bahati mbaya sana kama mimba itatungwa usiku. Kama mimba itatungwa nini? Usiku. Kwa habari, mimba ikitungwa usiku, nini huwa kinatokea? Tunakutana kesho. Na nitakusomea andiko. Ndio fanya wewe upembuzi, nyote mliozaa utakumbuka. Kwani mimba mara nyingi inaingia usiku. Waliobeba mimba mchana mara nyingi sana hawajaoana. Kwani uongo? Waliobeba mimba mchana sana sana ni waliozaliwa nyumbani. Lakini waliooana 99% mimba zilipatikana usiku. Bwana asifiwe. Sijasema ulizaliwa usiku, nimesema mimba ilipatikana nini? Usiku. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kesho nitakuwa nafundisha kwa nini mimba zinapotungwa usiku na kwa nini mara nyingi watu wakiona mimba zinatungwaga nini? Usiku. Hata wale waliozalia nyumbani, we piga hesabu tu vizuri, kumbuka vizuri ile tarehe, utakumbuka tu saa zingine ilikuwa ni usiku, mchana mara chache sana, sio mara nyingi. Niko nadanganya?
Hizo ni research za kawaida za nini? Na hizo wewe kama ni bachelor huwezi nipa kwamba ni ukweli ama ni uongo. Lakini kama umeoa ama umeolewa ama uliwahi kubeba mimba, utaelewa tu ngome ilipataga ni lini, ni kwao ni usiku ama ni mchana. Mara nyingi ni usiku. Sasa usiku huo huwa nini kinatokea na shetani anakuwa yuko attention kiasi gani, na kwa nini shetani akae attention? Haleluya. Elewa, popote pale ambapo kunatakiwa kutokea kiumbe, shetani yuko rohoni na Mungu yuko wapi? Rohoni. Kwa Mungu anapopanga kitu ama akisema, sio pale na tumfanye mtu, walikuwa wanasemezana. Kwa hivyo Mungu akiongea lazima shetani asikie, maana yuko rohoni. Nani ananielewa? Na ndio maana unajikuta watu wengine ili kwamba wafaulu katika maisha ya wokovu, kama unaishi kwenye sehemu ambayo kuna washirikina sana, Mungu anakuruhusu wewe unanena kwa lugha sana ukiomba. Sio kwa sababu wewe ni mtakatifu. No, Mungu anaficha lugha yako wachawi wasijue. Wanaficha maombi yako, Mungu anaficha maombi yako wachawi wasijue unaomba nini. Sasa dunia ya leo imebadilika, mtu akiwa ananena kwa lugha sana anajiona yeye ndo mtakatifu kuliko wengine. Hawa ni watenda dhambi, hawa ndio maana wanena kwa lugha, ni watenda dhambi, pumbavu ya kichwa hujielewi. Unanielewa vizuri? Wako watenda dhambi akianza kunena kwa lugha hapa na ametoka klabu, akianza nena kwa lugha hapa, si utasema shikamo. Kumbe shida nini? Mungu tu anaelewa, anaficha hiyo lugha ili kwamba anaelewa kabisa ukisema tu kwa jina la Yesu ninainua biashara yangu, wanaelewa kabisa kuna mtu akisikia biashara yako ndo anairoga vizuri tena sana. Sasa nini nataka kuongea, simaanishi sio naomba kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha ni kuzuri, maana unaficha maneno yako, adui anaweza anakuwa hayaelewi. Sawa? Lakini kuomba kwa Kiswahili huko pia hatarini, maana ukiomba kwa Kiswahili sana muda mrefu, mizimu inasikia kile unachokiomba. Haleluya. Haleluya.